One Day Yes TV Online. Sisi.
Eh bana, mambo ni aje ndugu mpenzi wa soka ya kambi ya Nyarugusu? Uko nami Fido Mafungano Mese kwa michibuko chuma cha gusa unase. Nyuma kamera niko na director Sake kama Sake. Na leo niko na moja kati ya mashabiki wa Alliance de Force, washindi wa kombe dhidi ya Diwani kwa siku ya jana, na leo wana bonge la vibe kama unaweza kusikia miziki mingi, milio kama yote, na tunapiga mastori nao kuweza waweze kutuelezea kuhusiana na situation yao ikoje, app yao ikoje kwa siku ya leo. Vipi mzee?
Ah, salama kidogo, naongeaje?
Mambo yanaenda?
Mambo ni salama kidogo.
Unaona umejipaka paka unga mwingi, shida nini?
Ah, furaha ya kabumbu ambayo tulifunga Alliance.
Mlifunga?
Ah, Tuliwapiga goli 2-0.
Timu gani? Mmefunga timu gani?
B B D.
Mmefunga timu gani?
Ah, nilikuwa mlevi.
Bana vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Yanaenda kabisa.
Una furaha sana.
Yaani sisi nikakosa.
Na unahisi furaha yako inatokana na nini?
Mwingi.
Eh bana vipi?
Poa.
Kama kawa.
Yaani unyama.
Kama una furaha furaha sana.
Ah, kawaida yangu furahi jamani.
Kweli?
Ya.
Unahisi furaha leo inatokana na nini?
Furaha imetokana na nini? Jana yani amenifurahisha sana wachezaji wangu. Tumechukua kombe, yani ni kitu ni hapa.
Kweli?
Eh.
Umeandika nini huko nyuma?
Alliance de Force.
Alliance de Force.
Eh.
Ah, vipi kuhusiana na timu ya Alliance de Force? Huwa inakukosha na nini hasa?
Yaani timu yangu mimi mwenyewe hivi uwaga inanikosha, yani timu yangu uwaga iangukaji sijui kwenye nanili. Yaani sijui nitaongeaje yani.
Wa mzee baba vipi?
Wewe kwa makawa tu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Muita nani?
Wewe mnyama Bleka nembo linayo.
Bleka.
Oi.
Mwanangu unahisi furaha leo inatokana na nini furaha kwa leo?
Unajua manuva kaka? Ya furaha mnyama mwingi kabisa hapa na furaha ipo kabisa. Imetanda.
Mnyama mwingi Nasikia kelele nyingi nyingi sana hapa.
sana.
Sijui na unaweza kusema ni nini hasa kimefanya mpaka fujo hizo nyingi nyingi.
Yaani unajua maana hii kelele hapa? Ni ule ugali ushasongwa sasa tunabidi tule sasa.
Kweli?
Eh.
Unaposema kula unamaanisha nini?
Ah, kikombe chetu tunasubiri twende tutandaza sasa.
Ipo wapi mpaka sasa hivi?
Maomboi hapo.
Na hapa ndo kwa nani?
Kwa Jeta, the boss Jeta.
The boss Jeta. Mdhamini wa Alliance de Force.
Yeah, president.
President. Wewe kama wewe unanufaika nini kwa timu ya Alliance de Force?
Mimi kama mimi. Oya mimi ndo sugu mwenyewe yani. Yaani bila mimi dawa za huku hazitendeki kazi. Eh.
Hazitendeki kazi.
Tena vizuri.
Wewe inamaanisha wewe ndo mganga wa Alliance yao?
Ah, mimi ni kama vile tuseme mdhamini mdogo wa waganga.
Mdhamini mdogo wa waganga.
Yeah.
Ilikuwaje kuwaje mpaka mmechukua ushindi dhidi ya Diwani?
Brother, vyote anajua Mungu. Yeah, vyote anajua Mungu tu.
Vyote anajua Mungu.
Yeah.
Wewe ulikuwa unaamini nini katika mchezo wa jana? Kushinda katika penalti ama kushinda katika zile 90 za uwanjani?
Mimi kuamini kwangu ilikuwa tupige kwenye mchezo.
Kwenye mchezo?
Yeah.
Na vipi sasa ikawa imetokea mmefika kwenye penalti?
Dawa zilizidi sana, maana pale katika ndani ya uwanja walikuwa wanatia kitu.
Kitu gani hicho?
Tuseme kitu ni kama vile dawa.
Dawa.
Eh.
Ilikuwa imekuwa sehemu gani?
Kwenye wanasemaga kwenye nini? Katikati pale.
Kati ya uwanja.
Eh.
Sehemu ya kuanzia mpira pale.
Entre pale, yeah.
Na kilikuwa ni kitu gani sasa?
Ile ilikuwa ni uchawi bro.
Uchawi.
Chungu alafu kunatiwa vitu sana. Yaani ukiambiliwa hata sijui kama unaweza kulala leo.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia unyama tu.
Na nyinyi kama Alliance de Force baada ya kuona hiyo chungu mlichukua hatua gani?
Tulichukua hatua ya kwenda kutoa ile chungu lakini vilishindikana. Maana alikuwa ishaonga polisi. Yeah.
Ilishindikana chungu kuchomolewa pale. Kwa mlicheza hali ya kuwa chungu pale katikati ya uwanja.
Ndio kabisa.
Na mlifanyeje, mlitumia mbinu gani kuweza kuzima zile dawa zilizokuwepo kwenye ile chungu?
Yaani mbinu ambayo tulitumikisha pale, maana baada ya kwenda kwenye mapumziko, baada ya kwenda kwenye mapumziko tukaenda pale mashabiki, kulikuwa baadhi ya dawa ambayo tulienda kutia pale ikapoza ile chungu.
Yeah. Ikapoza chungu. Kwa nguvu za dawa zote.
Eh. Ah, haikuwa zote, ilipunguza tu.
Ilipunguza.
Eh.
Na baada ya kupunguza za kwenu zikapata nafasi.
Yaani ndio kitu kama hicho.
Vipi labda kuhusiana na swala la penalti? Ulikuwa unaamini nani hasa ambaye angewafirisha katika kupiga pena za jana?
Kwa kutufelisha mimi siamini kabisa. Maana wote nilikuwa na wakubali tu.
Ulikuwa unawakubali?
Ndio kabisa.
Vipi kuhusu ule mchezaji wa kwanza wa Alliance kwenda kupiga penalti, ulijihisi hali gani moyoni?
Mimi kwanza, cha kwanza nilikuwa naomba tu Maadui zetu washindwe. Ndio nilikuwa naomba tu maadui zetu washindwe wote.
Na baada ya mchezaji wa D1 wa kwanza kushindwa, wewe kama wewe yani uliongea nini rohoni?
Yaani yeye kushindwa tu zikasoma au nikuoneshe mwamala. Kama milioni 1 tu.
Hamna.
Yeye kushindwa eh.
Milioni 1.
Bro, nilikuwa na beti fomu.
Ulikuwa beti form.
Yaani sasa hivi ningekuwa sipo humu kambini tena.
Kweli eh? Basi neno moja la kuambia timu ya D1.
Yeye. Neno moja ni kwamba eti pole sana. Pole, pole. Oye, Sheni TV. Sheni na linki tutaitupa baadaye, tutatangaza popote pale. Asanteni brother.
Kweli eh?
Tena tena sana.
Eh bana. Unahisi ni nini hasa kingetokea pengine labda jana D1 ingechukua ushindi?
Hawawezi kuchukua ushindi.
Hawezi kuchukua ushindi.
Hamna kabisa. Ushindi ulikuwa ni wa kwetu tu.
Kwa nini?
Maana tunajiamini kwa dawa, kwa nini tunajiamini?
Na vipi labda ilipotokea mchezaji wa D1 kushindwa pena? Wewe kama wewe moyoni uliongea nini?
Yaani mimi kama mimi, jamani nilihisi furaha sana.
Ulihisi furaha.
Sana.
Kweli eh? Na vipi ingetokea mchezaji mmoja hata wa Alliance kushindwa pena?
Hakuna mchezaji wa Alliance ambaye angekosa pena. Maana wachezaji wangu mimi nawaamini sana.
Unawaamini?
Yeah.
Na unahisi katika wachezaji wa Alliance ni mchezaji yupi sana ambaye alikuwa anakupa mashaka pengine angepiga pena wewe ungeogopa?
Hakuna ambaye nilikuwa nampea mashaka. Yaani nilikuwa nawakubali wote.
Wote.
Wanaweza ya.
Na basi katika timu ya Alliance de Force unamkubali mchezaji gani?
Mchezaji gani? Wote nawakubali.
Wote unakubali. Yule the best number 1 sasa.
Wote nawakubali.
Wote.
Yaani wote.
Neno moja kwao.
Yaani nawapenda sana, yaani nakubali sana wachezaji wangu.
Vipi kuhusu mahusiano yako? Pengine labda hakuna hata mtu ambaye una date naye kwenye timu ya Alliance de Force.
Hamna.
Kweli?
Yeah.
Sasa unakosaje kudate na mchezaji hata mmoja?
Hamna, mimi ni mtu mwenye heshima zangu. Kwa hiyo kudeti na wachezaji wetu sio vizuri. Wale ni kama kaka zangu, kwa hiyo siwezi nikadeti nao.
Basi neno moja kwa mashabiki wa D1 na timu ya D1.
Hamna bana. Walie tu, walie jamani, walie.
Walie.
Eti nawasomea.
Una kipi cha kuambia watu wa D1?
Kitu cha kuambia watu wa D1 kitu kimoja. Kwanza ni wachumba, watabaki kuwa wachumba.
Watabaki kuwa wachumba.
Watabaki kuwa wachumba. Sisi wanaume tumekaa hapa. Ni raha zetu. Au sio? Kwa hiyo sisi watu wa Alliance tunajiamini 100%. Sote 99, 100%.
100%.
Watu wa D1 sura yangu hiyo waione. Alafu mimi ni bodaboda mwanangu.
Bodaboda.
Umesikia?
Vipi labda akitokea mshabiki wa D1 anataka kupanda kwenye pikipiki yako kwa siku ya leo, unamchukua kweli au?
Mimi ile ni kazi. Lazima nichukue kama ni kazi. Acha tafuta nitafuta nini? Mane mkono ndi kinywani mimi.
Tafute mane.
Tafute mane mkono ndi kinywani.
Vipi labda kuhusu mashabiki wa D1? Pengine labda kuna baadhi ya mashabiki wanapendezwa kuja kushiriki na nyinyi katika sherehe, mnawakaribisha?
Tena sio kwamba wapo.
Wapo.
Na tumekisha, kuna wengine tumekisha nao.
Kama nani?
Majina siwezi kufahamu kwa maana sio lazima ufahamu majina ya watu, lakini kwa sura nawafahamu.
Sio unafahamu.
Na tena vizuri kabisa yani.
Basi neno moja la pongezi kwa timu ya Alliance de Force vile na mashabiki wote.
Neno moja kuongeza ni kitu hicho kimoja. Mmoja ni nguvu, ushindano,
Utengano ni udhaifu.
Utengano hujaifu, twende hivyo hivyo. Ila mimi nachokuambia kitu kimoja, na watu wa DE, watu wa Alliance, hii ni mechi. Na kani mchezo, mchezo ni mapambano. Unasikia? Atakayemfatiki mwenzake ndio huyo ndio huyo huyo. Nachokiomba mimi kwa watu wa Alliance, huu mmoja wao waendelee kuwa nao. Na sisi kama mashabiki tutaendelea kuwa mashabiki tu mpaka Alliance tutafanyaje?
Mpaka itakapofika mwisho.
Mwisho. Sisi mashabiki tu. Tupigwe, tufanyeje? Bro, tuna kombe tatu bro. Tuna kombe tatu. Ya aina tunakochukua. Watu waambie B A B S ndio B A kondo D N na A B N na C D 3 ni wachumba. Oya, nyinyi ni wachumba. Ni wachumba au sio?
Asante sana. Bana sister. Vipi labda kuhusu msimu ujao? Wewe kama mshabiki wa Alliance, unategemea timu yako itafanya vizuri tena?
Yaani kama kawaida yetu.
Kama kawaida yenu. Kwa kukadiria wanaweza kufika kama hatua gani?
Yaani huko ambapo tumefika ndo atafika tena msimu ujao.
Atafika. Uhakika kuchukua kombe upo kweli?
Upo.
Da.
Yaani najikubali, yaani nimekubali timu yangu.
Aise. Neno moja kwa mashabiki wa kupitia One Day Yes TV.
Mungu wangu sijui
One Day Yes TV, neno moja kwa mashabiki.
Neno moja kwa nini?
Mashabiki wa One Day Yes TV.
Asante sana ndugu mpenzi kuwa nami toka mwanzo wa kipindi na tumefika muda kutamatisha kipindi chetu. Ulikuwa nami Fido Mafungo na Messi kwa mchipuko chuma cha gusa unase. Nyuma kama kwa dakika Sake kama Sake mnapomuona kwenye ufundi wake wa Kosei, na kama the first time usahau kusubscribe, kulike na comment hapo chini. Nilikuwa na mashabiki wa Alliance de Force na tumepiga mastori mengi sana, wana bonge la furaha na wamewakaribisha mashabiki wote wa timu zingine zote pinzani ikiwemo Diwani, Bilombe na kadhalika. Ciao.
One Day Yes TV Online. Sisi